Mimi ni wa Ronaldo lakini Messi ako tu sawa bro. Tuna hate juu ya banter.
Nguvu, sema na nguvu.
Tuna hate juu ya banter.
Sema ako
But kucheza anaguza.
Umesema kucheza yeye ni goat.
Ni venye siwezi mtaka, siwezi msupport, niko na goat wangu yenye nilishachagua.
Daniel Masagara.
Yes.
Argentina beats England.
Yes.
After very good comeback.
Yes.
Game imekuwaje?
Bana, hata sitaki kuongelea hii game bana. Sauti. Watu wanasema ati mimi bana leo mimi sio swara. Leo ni Tuchel ndio swara. Ona. Mtafute Tuchel apigwe mawe. Huyu akitoka hiyo hapo namba 3 kiisha. Huyu aende tu home. Huyo ni mtu bure sana.
Ulidanganya watu na support Argentina, watu waka fall in the trap. Kidogo kidogo kwa kam na jezi ya England.
Nilisema mimi ni wa Argentina. But hii team sasa ishakaza, hata ufanyie nini mazee. Haiwezi shikwa na hizo vitu zinauma tu nje mazee.
Bas game imekuwaje?
Game kwa poa. Bana, England walifanya makosa. Ukishafunga bao, you don't need to defend to win the game. Make sure you maintain your squad wenye amekupatia hiyo bao. Until the very last minute, ukiona mpira imefika 90 plus something, kama bado uko 1-0, you can try to defend kama pressure iko mob. Lakini kama pressure iko mob sana, Argentina huwezi wa defendia 90 minutes bana. Wali bao walifunga mapema, si dakika 60. Bao ilikuwa ishaingia. Waka change kila mtu mpaka mwenye alifunga bao alitolewa hiyo. Kila mtu akatolewa, akaweka sasa wakaweka defense constant, ndio unaona bana anaruka hapo nyuma, si naona nani bro. Wameharibu hiki na bado hawezi defend bao moja. Sasa ni Tuchel ndio tactic yake mazee imekuwa chini sana.
So umesema hii lose yote inaendea Tuchel.
Thomas Tuchel bro.
Abebe hiyo mzigo.
Bro, hata Manchester United sahii hatuwezi piga mtu na tukuje kama to lose bro.
Uko sure?
Hebu niambie hii season. Manchester imepigwa, imefunga bao ya kwanza ikapigwa, sema tu.
Hii season bado haijaanza. Bado haijaanza.
Hata hiyo yenye imepita. Hata hiyo yenye imepita.
Argentine players.
Bro.
Ama jamaa kwaje?
Ai, wako fiti. Wako poa.
Sema hiyo squad.
Huyu Martinez wetu huyo. Huyo Lisandro huyu. Kijana anakaza hapo nyuma vibaya sana. Na tena tulikuwa tuchukue huyu Romero huyu pia. But hao watu wako on. Wako on mazee. Wanajaribu mazee. Hii leo nayo. Acha nikwambie. Wamekuwa wakicheza na AFCON. Nilikuwa dhani wanapata na real. Bado hakuna kitu mazee.
Umesema walianza na AFCON lakini wamepata nyama yenyewe wakaikula sasa vizuri.
Kaka Messi hajaicheza na England lakini amepiga tena. Hajaicheza na England. Hapa yeye amekaa mbaya bro.
Messi again. Two assists.
Bro. Ako tu sawa. Messi ako tu sawa. Mimi ni wa Ronaldo lakini Messi ako tu sawa bro. Tuna hate juu ya banter.
Nguvu, sema na nguvu.
Tuna hate juu ya banter.
Sema ako
But kucheza anaguza.
Umesema kucheza yeye ni goat.
Ni venye siwezi mtaka, siwezi msupport, niko na goat wangu yenye nilishachagua.
Umesema already mind is iko set.
Iko set. Siwezi mrudia lakini kucheza najua. Au anaguza.
Umesema Messi akiweza ingia tu kwa hiyo timu yako kidogo hivi.
Eish. Huyu jamaa anaguza. Anawako. Hiyo left yake anakunja nazo ma.
Final is my set.
Yes.
Spain inaenda kucheza na Argentina hapo. Nani anabeba?
Sasa hapa mimi sasa nataka kusema hivi kitu. Bro, kwenye imefika sasa. Mimi mpira wa wazungu haitaniua. Bro. Hapa ishaanza ukambaa bro. Mwenye anabeba bebe bwana. Mimi nimechoka bro.
Umesema mwenye?
Hii kitu ilikuwa ni England imalize hii story. Lakini kama England wameshindwa. Mwenye anabeba bebe.
Ulianza na Cape Verde.
Bro, imekaa mbaya timu zetu zote. Na uliona kwa online kweli si mimi peke yangu. Si mimi peke yangu ni support inaenda. Watu ni wengi.
Tutaje ama tuwaje tu?
Akina Flakoko. Mokaa wako, watu ni wengi. Mpaka walisema hivi. Leo walikuwa wameshaona, mimi nilivaa Argentina tu jana.
Nimeona Flaco mpaka sasa hii kwa status amesupport Messi mpaka mwisho.
Mpaka
Messi ameshinda. Wewe mbona huko support?
Bro, kisha saa zingine mazee inakaa tu mbaya. Sasa ndio ni support kwa nini mazee? Mimi niko
Ngoja fans wa England sasa.
England fans. Shida pia walikuwa wameacha Mainoo. Acha waende.
Sema waende tu.
Walikuwa wameacha Mainoo alafu maplayers wote pia wamejaa hapa wengi. Ndio wanaharibu hii club.
Imagine Madueke angeshinda World Cup.
Ati Madueke ashinde sasa tu angetuua. Madueke ashinde World Cup. Si ati Rice akuja na medal. Rice akuja na medal.
Ile story ya Messi ati Saka is better than Messi.
Ingekuwa sasa ni real. Na hajacheza.
Umesema England ingewacha tu maringo kidogo i knock out Argentina.
Atiezi na hajacheza. Akuja na medal home. Ingekaa mbaya. But ni sawa bwana, this is football bro. Hii kitu tusiweke kwa roho.
Hey.
Hii kitu tusiweke kwa roho. Hii ni sisi ni watu wa banter tu. So msikuwa mnatu hate. Mimi hata ukini hate, mimi sina shida bro. Sina shida. Mimi niko sawa.
Can you give
ni hate usini hate? Sina shida bro, mimi naona kama naacha na hii mambo ya kusupport hizi teams. Nataka kutulia.
Manchester peke yake.
Narudi kwa timu yangu moja na naona tunaanza 18th. Peke yake.
Saturday.
18th.
Hey.
Yes.
Mimi kama Argentina fan niko na furaha sana. Na kuna watu wanaumia sasa hivi, mafans wa Ronaldo wanaumia.
Nani hao?
Nilisema mafans wa Ronaldo furaha yao ni kama tendo la kuku. Dakika 2 imeisha.
Master Vibes.
Yes.
Argentina with a yet another incredible comeback against England.
Yes. Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa fiti. Tukiona pale makosa England wamefanya pale, coach wao ameweka defense after kufunga bao moja. Na una defendia timu gani? Argentina bro ni watu wako na GOAT. Mentality ni hadi dakika ya mwisho.
Ni mpaka the final whistle.
Ni mpaka the final whistle. Hizo vitu Messi amepitia sana, final mingi sana. So mimi kama Argentina fan niko na furaha sana. Na kuna watu wanaumia sasa hivi, mafans wa Ronaldo wanaumia.
Nani hao?
Nilisema mafans wa Ronaldo furaha yao ni kama tendo la kuku. Dakika 2 imeisha. Dakika 2 imeisha. Wamefurahia, wametupigia kelele hapo venye England wameweka bao ya kwanza. Lakini guess what? Messi huyu alitumwa, tunasikia ati ninio kuna one guy alikuwa anasema God wanted to play football but he chose Messi to play
on his behalf.
On his behalf. And I think it is true.
The moment Argentina iliweka bao tu moja hivi, ulikuwa na vile aje time?
Nilifeel mi ona, unajua sasa the advantage of supporting Messi, au feel kitu ni normal. Si comeback tumepiga mingi hapa. Sijui game gani tumepiga comeback.
So ulikuwa na vile kama bado mko on.
So nilikuwa naambia best yangu pale, naambia we relax, hii ni Argentina, tuna believe ikifika 90 ref afanye hivi imeisha. Nitakubali, lakini hiyo ndio raha ya kusupport God juu tuna believe in everything, yeah.
What went wrong for England?
Ni coach maze, tactic hizo defense, unaleta defense bro semi final. Ukiangalia defense ni ndio final mingi. Timu nyingi huwa zinapigwa comeback juu hiyo ya defense. Hata ukiangalia hata Arsenal. Sorry Arsenal fans, I'm using you as an example. Hata ukiangalia Arsenal Siku ya PSG walipiga bao moja wakaanza kudefend hati sijui wana take sijui 2 minutes kupiga kona.
Bwana tumia hiyo bwana.
Lakini what next? Unaona wazilikujiwa hadi wakaenda final. Hiyo game ilikuwa inafaa wamalize kitambo. So I think Tuchel pale ameuza hii game. Ukiangalia kina Rashford bro. Nimefanya hivi, nimeona Rashford anaingia nikasema dakika ya 94 naingia, ingia tu.
Umesema hizo 4 minutes hakuna kitu angefanya.
Rashford angeingia dakika ya 80 hapo. Atiena Ivan Toney. Walai tungeuliwa. Pia nimeangalia, sikushtuka juu nimeangalia hiyo ni ndio tactic ya Tuchel, nikaona tu venye anaweka defense nini hapa hakuna kitu. Yes, so wakati time ukicheza semi final ama final ni kuattack hadi mwisho. Hakuna sijui unatosheka na bao.
In terms of quality, did you think that Argentina had the quality to beat this England?
Sasa hapo kwa quality ndio watu wanaharibu. Unaweza kuwa na quality na upigwe bado. Hata France ilikuwa na quality, best attack.
Uko sure sio majina tu?
Majina haifanyi kitu.
Ni majina ma quality.
Unaona England? England walikuwa na quality poa. Kusema kweli.
Majina ma quality.
Quality poa, England walikuwa na quality.
Wacha tutumie
Ukiangalia England wako na goalkeeper mnoma Pickford. Wako na James. Argentina wako na Molina. Molina anaweza fikia James kweli? Hawezi. Ukiangalia kule wako na Tagliafico, huku tuko na Spence. Spence na Tagliafico, Spence ni mnoma.
Spence ni right back bro, si left back hata.
But leo amecheza left back. Haya ukiangalia nini hata defense, Guehi. Guehi huwezi fananisha Guehi na Romero.
Sure?
Guehi amerelax more than Romero kusema ile ukweli. Haya ukiangalia hata mid akina Rice bro. Argentina walikuwa na nini, ukiangalia England walikuwa na squad fiti. Lakini the effect of mbuzi bro. Mbuzi. Messi ni mbuzi sana, nimemtukana huyu Messi ni mbuzi sana.
Kama yeye ni mbuzi.
Ah, ni mbuzi huyu.
Akipenda kushike.
Anishike, huyu ni mbuzi.
Most of the South American teams zikipatana na European teams zinauanga vibaya sana. Unadhani shida huwa wapi?
Shida I think ni venye wana approach hizo games. Timu za Europe huwa wanaona ni kama ndio wanajua ball sana. Huwa wanaona hivyo, wanaona ni kama wako na kila kitu. But mpira haiendi hivyo, mpira inaendanga na individual talent. Kuna South America huko na talents individual ambazo zina work hard kupiga hizi games. So I think hiyo ndio ime stand out for Argentina. Argentina, I'm happy for my boy Enzo Fernandez. Kuna watu walikuwa wanasema oh, Enzo Fernandez afungi, sijui maplayer wa Chelsea hawafungi. Nataka niwasikie wakiongea juu Chelsea huwa tunatokea ile Ile inaitwa golazo.
Sio bao tu. Screamer.
Cracker, inaitwa screamer. Cracker.
Crack it.
Cracker clock it. So zile ndio bao mazee, ile I think ndio goal.
Na moja mafans England.
Ah, mafans wa England, mi pia nilikuwa napenda England but Argentina first. England kuna boy wangu hapo Reece James, kina Chalobah, at least wangebeba World Cup. But pia huko nimeboeka juu kuna maplayer wa Arsenal. Imagine ati Madueke lift a World Cup trophy, bro.
Anataka kubeba World Cup.
Unajua kuna vitu zingine tu zinazuia destiny tu ya mtu tu. James, okay, James ikisemekana amebeba World Cup inaeleweka. But ati so Madueke the first sijui nini Arsenal player to, bro. Ati walikuwa wameanza debate ya Saka is better than Messi. Akili mbovu. Hizo ndio zimefanya sasa wanapigwa.
Lakini hao vijana wafupi wataniua.
Wafupi akina nani hao?
Messi na hao Lisandro Martinez na akina Enzo bwana.
Umesema watakumaliza.
Na furaha.
Hi, Velma.
First and foremost, I feel insulted. You don't address me as Velma today. You address me as a finalist.
As a finalist.
Yes.
Argentina comes back to beat England.
Oh my God, that was a tough game. Boys, hi. You almost sent me to an ICU. I was almost booking an appointment in Kenyatta. What do you mean? What was that, you guys? Hey, hey.
Game ikoje?
Lakini hao vijana wafupi wataniua.
Wafupi akina nani hao?
Messi na hao Lisandro Martinez na akina Enzo bwana.
Umesema watakumaliza.
Na furaha. Hey. Hey. Okay, guys, go to your phones and Google how to stay humble after winning. Because I don't know how to. I don't.
How can you summarize whatever you're feeling right now?
I cannot put it to the words, but you guys, and you guys, can you call us FIFA boys and everything you want to call us right now? That was not.
Umesema leo pia umebebwa.
Hey, leo hatujabebwa. Leo imekuwa ngori. The other days we could actually agree we have been carried, but today the referee actually was against us.
Game ilikuwa 1-0. Mpaka dakika 70 hapo.
Lakini Mungu ni nani? Wewe usiwahi cheza na Enzo. Kwanza akasema maumbo wa nyinyi. Mimi ni nani? Kijana mfupi mwenye tattoos. Akaingiza yake. Alafu tukienda hivyo hivyo, kijana with a yellow card. Lisandro Martinez, Mungu akuhifadhi kwa ajili ya watazamaji wote na wapenzi wote wa Argentina. Hai kijana. Hai wewe ni umbwa. I don't have anything.
Messi amepiga assist zake mbili. Unasemaje about
No, one thing, I will give you a reason why you should date an Argentinian fan, because we appreciate little things. Today, we appreciate Messi for assisting twice. Motherfucking God. His name.
Another one?
Hey, another one. We remain humble. Even after our goat lifting the cup in 2022, now he's in the finals in 2026. We are still humble. Hey.
Are you guys winning the World Cup?
Ati are we winning? Is that question, Kelly? You're supposed to be asking us, where will we be celebrating?
Where?
I have no idea, but it's a absolute, probably in the State House. Ruto, jipange bro, toka mizigo, we are coming for you.
Mafans wa Argentina utawaambia nini?
Mafans wa Argentina, guys, we made it to the finals and we are actually going back to back with the cup. Haturudishi. Mahali Messi anaweza enda ni kwa bibi yake.
What happens if Messi fails to lift it twice in a row?
Why are you asking that question? We are not failing. Failing is not, and actually I have a motion whereby we should include Messi in the dictionary. His name should be integrated in the dictionary great, defining the meaning of greatness. Yes.
Oh, so Messi to mean greatness.
Messi, ukienda dictionary, M, you go to Messi, M-E, you search Messi, it's supposed to bring the definition of real greatness.
Thank you so much.
Welcome, baby.
Toulouse.
Leo Tuchel ametumia akili ya Masagara haye. Ni akili ya Masagara.
Wara wara wara.
Messi. Messi.
Messi kafanyaje? It is Messi again.
Messi again haye.
Messi with two assists to help Argentina come back against England.
Wara Messi sasa anajua ile kitu inaitwa Dontire. Hizo assist za Dontire haye.
Kama Dontire ninakula.
Kumbe Messi ako Mamba Nation. Hizo mguu zinatoka garage ni ma assist assist haye.
Game ikoje?
Hii game imekuwa amateur versus professional. Leo Tuchel ametumia akili ya Masagara haye. Ni akili ya Masagara. Unatoa Nico O'Reilly, Nico O'Reilly unamweka ka center forward aje ati you need a goal. Unatoa Declan Muchele, yeye amefanya defensive mingi mingi too much. Amepea Argentina freedom. Argentina walikuwa vizuri, leo walikuwa physicality. Ile first half ilikuwa ugali. Ugali haye.
Umesema hawaogopa hata kukula kadi.
Yeah, si umeona wamekula hivi ni yellow card tatu.
Two center back.
Squad walikula wote kwanza.
Wote na bado kuna mchezaji full kidogo angeenda na mpaka extra. But England kama si Pickford wangekula hata.
What went wrong for England?
They were good. But sasa hapo kwa substitution manze, hapo ndio Tuchel ameua squad. Alafu you have quality attackers kina Saka, Rashford, hao wanakuja masambaya mbona bara. Time ile ball iliingia, usi defend kwanza, ongeza moja ndio defend. Ah, hapo hapo
How good is this Argentina squad?
It is, I can't explain it. So long as iko na the goat. Never count these people out.
Umesema from defense ni kama hii team iko on.
Hii ni game ya ngapi comeback saye?
Wacha tumie yako.
Hii ni game ya ngapi comebacks?
Game ya tatu, bro.
Unafunga, unadhani umeshinda, all of a sudden Argentina win.
It is past 70 minutes again.
Eish, again.
Past 70.
Wachunguze hydration break haye. Wachunguze hydration break.
Ama hapo ndio Argentina bebwa sasa.
Hawa watu ni kama kunywa maji ni fuel. Hii ni fuel wanapo hydration break.
Umesema kubebwa labda hapo dakika 70 sasa.
Mtu mfupi hivi lakini achoki haye. Back to back, back to back. Kama si bao ni assist. Hey, anye nimeamini huyu ni mbuzi. Hata jina mbuzi ya pasi huyu aitwe Simba sasa.
Sema ni Simba.
Simba.
Umesema mbuzi versus Three Lions.
Hey, huyo ni Ile si Three Lions, ile imekuwa the Three Earthworms.
Three Lions wametulose.
Wamefanywa vibaya. Hata kana napenda England lakini leo hawajacheza quality na hawajacheza quality ya England.
In terms of kucheza quality ulikuwa una expect.
I expected like
Shida ni ilikuwa kocha man, shida ilikuwa tu players ndio hawajatana.
Pia vile waliturn kwa hii game. Mimi sijui vile waliturn hii game. Walikuwa na sit back wanangoja nini? Ukiangalia the XGs, Argentina iko na more XGs. No, in terms of naming quality, England iko na lot of more quality players kushinda hata Argentina.
Big
But unaona vile wamecheza hapa, hata si football creators tungepiga England basi.
Walai.
Wala tungepiga England. Kama ni hivi tungeipiga.
Hii Argentina ni kama inabeba back to back kama.
Sasa hapa nimechanganyikiwa. Nilisema Spain ni favorite lakini vile unaona hivi Argentina inaweza.
But then you said hapa hapa.
Nilisema hapa France atatolewa, si ametoka. Nilisema hii hype msipe France. Spain nilisema hii ndio favorite na umeona imefika final. Argentina nilisema they're the least favorite, number 3 ama number 4 hapo, but they can reach somewhere. Naona wamefika. England nilisema wanafika semi final.
We are going to see the finals, that is the finalissima. We expect to see this.
Ikefwe.
Lakini sasa finally imefika.
Imefika hiyo.
Ikefue na Messi.
Hapa ni mbaya juu Spain were rather tactically na pia huyu coach wetu Scaloni is very tactical. Hadi sub amepiga leo amenifurahisha.
In fact, hizo comeback zote zimekuwa tu sub zake
Just read the game. Sub zake, yani you read the game. Angalia mtu kama De Paul. Tulianza kujudge, hey, hii starting 11 ni mbaya, but alikuwa na reason. Alikuwa na reason. Angalia mtu kama Paredes, ameshika mid kidogo. Nico Gonzalez. Ona vile tena katulia. Alafu pale nyuma juu ya yellow card Otamendi. Hata nilikuwa na shuku lakini tangu aingie hapo, Hapo tu zinakuja ni shi kichwa kama teke.
Umesema ulikuwa na shuku Ota.
Ele, Scaloni wala ni tactical manager hapo.
Masakara was supporting Argentina. Kidogo kidogo tukamwona England.
At support finals, at support Argentina finals. Nimeona leo ni kama kona kismat na alivaa jezi. Tumefika final. Avai tena tubebe hii kitu.
Unasema itakuwa mbaya design.
Hey, ni mbaya lakini Let's enjoy this.
Kama mafans wa Argentina now.
The goat ni moja haye. Na saa hii kuna mtu anamfikia hata namnusa, sidhani. Sidhani kuna mtu ananusa. I don't think so.
Do you think that most of the fans will be supporting Spain in the finals?
Maybe my fans were CR7 only. Yeah, but for people who love football now tuna enjoy, tutakuwa side ya Argentina. But this time hata ukisupport Spain haina shida, it's good by the way. They have earned it.
We still have one game to go.
Yeah.
Who do you think is going with the top scorer?
Top scorer, hey, it's obvious. Naona kuona sasa ni Messi sasa amebaki. Ni nani mwingine atampita?
Bado kuna playoff ya number 3. Mbappe ako ndani.
Ule ako depressed atafunga aje sasa? Ule ako depressed. Dictator sasa anapanga mikakato za Dembele abebe Ballon d'Or. But ni Messi, nimeona ni Messi sasa.
Sawa.
Toulouse.
Okay.
Querían las tres, acá están las tres. Y el año que viene vamos a seguir y vamos a ganar todo.